Kitabu cha Ufunuo 5 kuanzia fungu la kwanza, Biblia inasema: kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliye juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani anayestahili kukifungua kitabu na kuivunja mihuri yake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu aliyestahili kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Usilie ndilo somo letu la leo. Usilie. Kitabu cha Ufunuo kina namna ambayo kinatupatia matumaini, kinarejesha faraja, kinaleta amani. Tulipokuwa tunashughulika na kitabu cha Ufunuo sura ya 4, tuliangalia katika fungu la kwanza, tukaangalia pia katika fungu la pili. Mandhari ya kitabu cha sura ya 4 cha kitabu cha Ufunuo kinashughulika na mandhari ya chumba ambamo pana kiti cha enzi, na tukaona Mungu anapofunua kiti cha enzi ni kwa lengo la kututia moyo ya kwamba katika Israeli ya zamani mahali pa kiti cha enzi cha Mungu palikuwa ni mahali pa kimbilio, ni mahali pa imani ambayo haitikisiki wakati wa majaribu. Sasa leo tunahitaji kuangalia mandhari ya sura ya 5 yanafanana sana na mandhari ya sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo. Tofauti yake ni kwamba mandhari ya sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo inakazia, sura ya 4 inakazia kiti cha enzi cha Mungu, lakini sura ya 5 ni mandhari yale yale, ila mkazo wake ni mwana kondoo kustahili kukitwaa kile kitabu. Na nataka tuanze sasa kuangalia ya kwamba Yohana anapoandika kitabu cha Ufunuo hasa sura ya 5 anasema ya kwamba nikaona katika mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Na alipokuwa ameona katika mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi, anaona kuna kitabu. Sasa ninaomba tuanze kushughulika na maneno yaliyotumika katika fungu hili ili tuweze kuelewa vizuri mandhari ya hiki kitabu ambacho Yohana anakiona. Inaonekana ni kitabu cha pekee, ni kitabu cha ajabu hiki, maana usipoelewa vizuri mandhari ya kitabu hiki hutaweza kuelewa vizuri matukio yanayoweza kufafanuliwa katika sura hii kwa mafungu yanayofuata. Yohana anasema kwenye fungu la kwanza, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri saba. Kwa hiyo hapa tuna maneno tunayopaswa kushughulika nayo kwanza. Moja ni mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi. Lakini mbili, Tutashughulika na hiki kitabu kilichoandikwa ndani na nje. Ni kitabu gani? Kwa nini kiandikwe ndani na nje? Alafu pia tutaangalia kutiwa mihuri saba. Kimetiwa mihuri saba. Sasa maneno yaliyotumika katika mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi, ieleweke kwamba maneno ya Kiyunani yaliyotumika kuzungumza sentensi hii ya kwamba katika mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi haimaanishi ya kwamba Yohana alipoona kile kitabu alikiona kikiwa katika mkono wa kulia kimeshikiliwa. Hapana, badala yake maneno yanayotumika kuelezea tukio hili yanaonyesha ya kwamba kile kitabu hakiko mkononi, badala yake kiko upande wa mkono wa kuume kwenye kiti cha enzi. Katika Israeli ya zamani, kiti cha enzi kilivyotengenezwa cha mfalme hakikutengenezwa kwa namna ya kwamba ilikuwa ni siti ya mtu mmoja kukaa. Badala yake kilivyokuwa ilikuwa ni kwamba kilitengenezwa kwa mfumo wa kochi ambalo watu zaidi ya mmoja wangeliweza kukaa. Kwa hiyo Yohana anapoandika ya kwamba anaona kitabu kikiwa katika mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi, hakioni kikiwa mkononi, badala yake anakiona kikiwa upande wa mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi. Kwa hiyo kiko kwenye sehemu ya kiti kile cha enzi, lakini upande wa mkono wa kulia wa huyu aketie juu ya kiti cha enzi. Na huyu yeye aketie juu ya kiti cha enzi, huyu ni Mungu Baba. Kwa hiyo maneno yanayotumika hapa, maneno ya Kiyunani kuonyesha ya kwamba ni upande wa mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi, yanaitwa epiteni dexian, mpande wa kuume, sio mkononi. Ni kwenye kiti cha enzi, upande wa mkono wa kulia wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi. Kwa hiyo kitabu anachokielezea Yohana kilichoandikwa ndani na nje hakiko mkononi, badala yake kiko kwenye sehemu ya kiti cha enzi, upande wa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kitabu kinaonekana hapa upande wa mkono wa kuume, lakini sasa tena inakuja kwa namna ya kwamba anaona hakuna mtu anayestahili kukitwaa kile kitabu. Hebu tuangalie kidogo ili uelewe kitabu cha Ufunuo. Lazima urudi katika muktadha wa utaratibu wa nyakati za Agano la Kale. Katika nyakati za Agano la Kale, mfalme wa Israeli alipokuwa katika kiti chake cha enzi, ili atawazwe, alipewa kitabu cha Torati. Pamoja na hiki kitabu cha Torati ambacho Biblia inakitaja kuwa ndicho kilichokuwa kinaitwa kitabu cha kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo mfalme alipoingia madarakani katika Israeli alipewa kitabu cha kumbukumbu la Torati kilichoitwa kitabu cha Agano kama mwongozo. Pamoja na hiki kitabu cha Agano, alipokea pia taji ya ufalme. Sasa haya unaweza ukayasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 11 fungu la 12. Biblia inayathibitisha maneno haya kama ifuatavyo. Wafalme wa Pili sura ya 11 fungu la 12 anasema, Kuanzia fungu la 10. Naye yule kuhani atawapa wakuu wa mamia mikuki na ngao zilizokuwa za mfalme Daudi, zilizokuwamo nyumbani mwa Bwana. Walinzi watasimama kila mtu na silaha zake mikononi, kutoka pembe ya kulia ya nyumba mpaka pembe ya kushoto ya nyumba, kando ya madhabahu na nyumba, wakimzunguka mfalme pande zote. Fungu la 12, ndipo atamleta nje mwana wa mfalme akimvika taji na kumpa ushuhuda. Wakamfanya mfalme, wakamtia mafuta, wakampiga makofi, wakasema, mfalme na aishi. Kwa hiyo katika Israeli mtu alipotawazwa kuwa mfalme, ili aweze kuketi kwenye kile kiti cha enzi cha mfalme, alipewa ushuhuda, alipewa taji ya kifalme. Na huu ushuhuda aliopewa ndicho kilichokuwa kitabu cha agano, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17, Biblia inasema maneno haya. Kumbukumbu la Torati sura ya 17 fungu la 18 mpaka fungu la 20 nasema, tena na iwe dhamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya Torati hii katika kitabu, kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya Torati hii na amri hizi kwa kuyafanya, moyo wake usije ukainuliwa juu ya ndugu zake, wala asikengeuke katika maagizo kwa mkono wa kulia wala wa kushoto, ili apate kuzifanya siku zake kuwa nyingi katika ufalme wake, yeye na wanawe katikati ya Israeli. Kwa hiyo tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 ili kuelewa mandhari ya kiti hiki cha enzi na kitabu kinachoonekana upande wa mkono wa kulia wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi, tunapaswa kurejea katika usuri wa Agano la Kale ya kwamba mfalme katika Israeli alipokuwa anatawazwa, mbali tuna kupewa taji ya kifalme, lakini pia alipewa nakala ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama mwongozo. Kwa hiyo Yohana anapoandika anataka turejee kwamba katika Israeli mfalme aliyekuwa na nafasi ya kuingia katika kiti cha enzi cha utawala alikuwa anakutana na kitabu cha agano, kitabu cha Torati. Kwa hiyo anaposema ya kwamba akaona upande wa mkono wa kulia wa kiti cha enzi kuna kitabu. Kwa hiyo hicho kitabu kilikuwepo hapo kikingoja aliye na sifa stahiki ya kutawala, aliye aliyekuwa na uwezo wa kukitwaa kile kitabu na kuzivunja mihuri zake. Sasa inakuwa kuwaje? Hiki kitabu ni kitabu gani? Kina nini? Nifuatilie vizuri. Ukisoma Biblia wakati wa uumbaji, Mungu alipokuwa ameumba Adamu na Hawa akawapatia utawala. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 mpaka 28, Mungu anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, Alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Mungu alipokuwa amewaumba akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaitiishe nchi. Kwa hiyo kwa lugha fupi, Mungu alipokuwa amewaumba Adamu na Hawa aliwapatia utawala juu ya nchi yote. Sasa Adamu na Hawa walipokubali kumsikiliza adui wa Mungu, walipokubali kumsikiliza Shetani, wakaasi yale ambayo Mungu alikuwa amewaelekeza. Ndipo utaona kama matokeo ya uasi, Adamu hakuendelea kuwa tena mtawala wa dunia kama Mungu alivyokuwa amemkaimisha. Aha, Biblia tangia hapo, baada tu ya Adamu kukubali kumsikiliza Shetani akaanguka dhambini, alipoteza yote aliyokuwa amepewa na Mungu. Mungu kama mtawala mkuu alikuwa amemkaimisha Adamu ya kwamba nenda ukatawala. Na sifa ya kutawala ni sifa ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anamkaimisha Adamu tawala. Kwa hiyo Adamu kwa kutenda dhambi alipoteza utawala aliyokuwa amepewa hapo wakati wa uumbaji. Kwa hiyo tangia hapo Biblia inamtaja Shetani kuwa ndiye mtawala wa ulimwengu huu, ya kwamba ndiye mfalme wa ulimwengu huu. Na maneno haya Yesu mwenyewe aliyathibitisha kwa kusema maneno haya katika kitabu cha Yohana. Yesu anasema maneno haya, ya tusome hapa katika kitabu cha Yohana sura kitabu cha Yohana anasema maneno haya. Yohana sura ya 14 fungu la 30 anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Huyu mkuu wa ulimwengu ambaye Yesu alikuwa anamsema ni nani? Yohana sura ya 12 fungu la 31 anasema, sasa hukumu ya mkuu wa ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu ametupwa nje. Ni nani huyo mkuu wa ulimwengu huu? Yohana 16:11 anasema, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo mkuu wa ulimwengu huu ni Shetani. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 fungu la 3 na la 4, Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao waliopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo utaona Shetani alipowaangusha Adamu na Hawa dhambini, yeye ndiye Biblia inamtambua na kumtaja kuwa ndiye Mungu wa ulimwengu huu, ndiye mkuu wa dunia hii, ndiye mtawala wa dunia hii. Kwa hiyo tunapoangazia kitabu hiki ambacho Yohana anakiangalia kikiwa upande wa mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi, hiki ni kitabu ambacho kinahusiana na habari ya anguko la mwanadamu. Tuangalie kidogo juu ya kitabu hiki ambacho Yohana anakiona. Yohana anapokuwa anakiona hiki kitabu, anakiona kikiwa kimetiwa muhuri. Na katika Israeli watu walitia mihuri maandiko yao kwa maana mbili. Maana ya kwanza, mtu alitia muhuri ili kuhalalisha Ya kwamba kilichoandikwa kilikuwa ni rasmi, kilikuwa ni sahihi. Lakini maana ya pili ya kutia muhuri kitabu ilikuwa na maana ya kuficha maudhui yaliyo ndani ya hicho kitabu. Na utaona hii maana ya pili, maana ya kuficha maudhui, ndiyo maana hasa ya kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 5 ambacho Yohana alikiona. Kwa hiyo Yohana anaona kitabu kikiwa kimetiwa mihuri, na anapoangalia Yohana anavutiwa, anatamani kujua yaliyoandikwa humo. Na Yohana alipo tafakari hakuona mtu yeyote aliyeweza kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake ili hayo yaliyomo humo yaweze kufahamika. Yohana alikuwa na wakati wa kukata tamaa. Hiki kitabu ambacho Yohana anakiangalia, ndiyo mwandishi mmoja anaandika habari za hiki kitabu akisema ya kwamba kitabu kilichotiwa mihuri kilikuwa na historia ya kudra za Mungu, historia ya kiunabii ya mataifa na kanisa. Humo palikuwa na mausia ya Mungu, mamlaka yake, amri zake, sheria zake, mashauri yote ya kiishara ya yule aishie milele, na historia ya serikali zote zinazotawala katika mataifa. Katika lugha ya kiishara mlikuwamo katika kitabu hicho ushawishi wa kila taifa, lugha na jamaa, tangu mwanzo wa historia ya dunia hadi mwisho. Katika kitabu hiki ambacho Yohana anakiona, anaona historia nzima na mustakabali wa maisha ya wanadamu. Ufunuo sura ya 5 fungu la 2 mpaka la 4, malaika anaonekana akihubiri kwa nguvu, na anapokuwa anahubiri juu ya kitabu hiki, swali kubwa linalobeba kiini cha mada hii linakuwa, alipokuwa anahubiri huyu malaika anasema, ni nani anayestahili kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Hili ndilo swali linalovuta usikivu wa Yohana. Ndiyo, kitabu kimeonekana kiko upande wa kulia wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi. Kitabu nacho kinaonekana ni cha ajabu, kimeandikwa ndani na nje. Lakini si hivyo tu, anapokuwa anafikiri hicho kitabu kwa nini kiandikwe ndani na nje? Unajua, katika Biblia na katika historia ya maandiko ya zamani, ilikuwa ni kwa nadra sana kukuta kitabu kilichoandikwa ndani na nje. Maandiko mengi yalikuwa yameandikwa sehemu moja tu, ya kwamba ilikuwa ni sehemu ya ndani ndiyo iliyokuwa imeandikwa. Lakini utaona Biblia inazungumza habari za matukio mawili tu ya matukio ambayo yanaonyesha kuandikwa kitabu ndani na nje, au makala fulani ikaandikwa pande zote, ndani na nje. Na tukio la kwanza linaloonyesha maandiko ya kuandika ndani na nje ni kwa habari ya amri 10 za Mungu. Mbao mbili za mawe alizopewa Musa kutoka mlimani zilikuwa zimeandikwa pande zote, huku na huku. Lakini pia Ezekieli naye anatuonyesha ya kwamba na yeye aliona mkono ukiwa umenyooshwa mbele yake, na alipokuwa ameona katika ule mkono ulionyoshwa mbele yake aliona gombo, na lile gombo lilikuwa limeandikwa mbele na nyuma, na ndani ya hilo gombo aliona Ezekieli lilikuwa limeandikwa ole na maombolezo. Ukisoma Ezekieli sura ya 2 fungu la 9 na la 10, ni hayo matukio mawili tu katika Biblia kwa Agano la Kale inayoonyesha ya kwamba ni kwa nadra kiasi gani kwa habari ya Agano la Kale makala au maandiko yalihusisha kuandikwa ndani na nje.
Mbele na nyuma. Ni hayo matukio mawili tu. Lakini sasa Yohana anaona kitabu cha ajabu, na kitabu hiki kimeandikwa pande zote, ndani na nje. Lakini anaona malaika akihubiri ya kwamba hivi jamani, ni nani anayestahili kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake ili yale yaliyomo yajulikane, yafahamike. Ndio, ni nani anayestahili? Kwa hiyo katika muktadha huu tunaona kabisa Yohana haoni mtu wala mbinguni hayupo aliyestahili kukitwaa kile kitabu. Na maana ya kukitwaa kile kitabu ilikuwa ni kwamba anayeweza kukitwaa kile kitabu ndiye anayeweza kutawala, ndiye anayeweza akakaa hapo kwenye kiti cha enzi, kama tulivyoona katika historia ya Agano la Kale ya kwamba mfalme alipokuwa anatawazwa alikuwa anapewa taji, lakini pia alikuwa anapewa kitabu cha agano, kitabu cha ushuhuda. Kwa hiyo hata hapa Yohana anapoona kitendo cha kuona mtu akikichukua kile kitabu, maana yake huyo aliye na uwezo wa kukitwaa hicho kitabu na kukifungua, maana yake anastahili kukaa kwenye hicho kiti cha enzi na kutawala kama mtawala. Sasa Yohana anapokuwa anaona, hakuona mtu. Hiki kitabu kina uzito kiasi fulani. Kama hakuna mtu aliyestahili kukitwaa na kukifungua, ni kitabu kilicho na habari muhimu zinazohusu historia ya mwanadamu. Na ili uweze kuelewa vizuri, ikiwa Adamu alikabidhiwa utawala na Adamu kwa kupoteza utawala, Shetani ndiye akawa mtawala wa dunia hii, maana yake ni kwamba kile kitabu kinahusiana na mgogoro wa dhambi ya mwanadamu ambayo Adamu alisababisha, aliileta. Kwa hiyo Adamu alipokuwa ametenda dhambi, kwa lugha rahisi, tafsiri ya haraka haraka nyepesi yenye kueleweka, maana yake Mungu alikuwa amempatia hati, nakala ya utawala. Kwa hiyo kwa kuipoteza sasa, shetani ndiye anayetawala. Kwa hiyo anayeweza kuonekana kurejesha yale ambayo Adamu aliyapoteza na sasa yako mikononi mwa shetani, ndivyo alivyo na uwezo wa kukaa kwenye hiki kiti cha enzi kwa kukitwaa hiki kitabu. Kwa hiyo ili uweze kukaa kwenye hiki kiti cha enzi ni unakitwaa alafu unakaa mahali hapa. Kwa hiyo swala linalohusu mgogoro ulioko hapa wa nani anayestahili kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake, maana yake ni kwamba ni nani anayestahili kurejesha yale ambayo Adamu aliyapoteza na sasa yamo mikononi mwa shetani. Ni nani anayestahili hiki kitabu? Kwa ufupi, kitabu kilichotiwa mihuri kina siri ya Mungu kuhusu mpango wake wa kutatua tatizo la dhambi na kuwaokoa wanadamu walioanguka dhambi. Kwa hiyo ni nani sasa anayeweza kushughulika na kuleta suluhu kwa tatizo la dhambi ambalo Adamu alilisababisha? Mwandishi mmoja anasema hiki kitabu kina kumbukumbu ya uumbaji, kina kumbukumbu ya ukombozi wa jamii ya wanadamu kutoka katika utumwa wa shetani na Kinaonyesha ushindi wa hakika wa Mungu juu ya dhambi. Kinafunua wokovu uliokamilika kiasi kwamba wale walio mateka wa dhambi wanaweza kuachiliwa kutoka katika gereza la mauti kwa uchaguzi wao tu. Kwa hiyo hiki kitabu kinahusiana na mpango mzima wa ukombozi wa mwanadamu. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 10 fungu la 7 anasema huu mpango wa ukombozi utakamilika wakati siri ya ukombozi wa mwanadamu itakapokuwa imefikia mwisho, na hii itakuwa ni wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Haya tunayasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 fungu la 7, anasema isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama ilivyohubiriwa na watumishi wake hao manabii. Kwa hiyo kitabu kinahusiana na historia na mpango mzima wa ukombozi wa mwanadamu. Kitabu hiki, kitabu cha siri, ndani yake kina habari za kila mmoja duniani. Kwa mfano, uamuzi wa viongozi wa Kiyahudi kumsulubisha mwana wa Mungu uliandikwa katika kitabu ambacho Yohana alikiona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, kitabu ambacho hakuna mtu awezaye kukifungua katika hali yake yote ya kulipiza kisasi. Uamuzi huu utaonekana mbele yao katika siku ile kitabu hiki kitakapofunguliwa na Simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia kitabu hiki kilicho na mihuri saba, kilichofungwa, ambacho Yohana anakiona kikiwa upande wa kulia wa yeye aketie juu ya kiti cha enzi, ni kitabu kinachohusiana na mpango mzima wa ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo mandhari ya sura ya 5 inatupelekea kupata suluhisho la mgogoro wa dhambi iliyoletwa na shetani na dunia nzima ikaanguka dhambini. Ni nani aliye na suluhisho la kuondoa huu mgogoro wa dhambi? Yohana alipokuwa anaangalia ya kwamba swali linaulizwa, ni nani anayestahili kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake? Yohana hakuona mbinguni wala duniani. Yohana akalia. Yohana alipokuwa analia, kilio cha Yohana maana ni kwamba hakuona tumaini kuhusiana na mustakabali wa maisha ya mwanadamu baada ya dhambi kuingia. Ikiwa hakukuonekana mtu aliyekuwa anastahili, aliyekuwa na uwezo wa kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake ili yale yaliyoandikwa humo yajulikane, Yohana alipoteza matumaini. Ndivyo ilivyo hali ya mwanadamu aliye mwenye dhambi isivyo na matumaini bila Yesu Kristo. Yohana alipokuwa analia, mmoja wa wazee 24 akamwambia Yohana, usilie. Yohana, usilie. Yohana anasema, kwa nini nisilie wakati ninaiona jamii ya wanadamu inaangamia, wakati ninaona hakuna anayeweza kukomboa ambacho kiko mikononi mwa shetani? Ni nani anayeweza kuwatoa hawa wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi? Yohana aliposhindwa kuona alilia, ila anaambiwa usilie. Kwa nini nisilie? Anaambiwa dawa imeshapatikana, suluhisho limeshapatikana. Ehe, Anaambiwa, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda. Bwana asifiwe. Ameshinda ili apate kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake. Yohana alipokuwa amegeuka nyuma ili amtazame huyo simba wa kabila ya Yuda, Yohana anaona mwana kondoo aliyesimama, aliyekuwa kana kwamba amechinjwa. Huyu mwana kondoo alikuwa na pembe saba na alikuwa na macho saba. Yohana, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda ameshinda. Kilio cha Yohana kinapewa jibu la kwamba tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma vizuri katika historia ya Israeli, aliyestahili kuwa mfalme katika taifa la Israeli lazima alipaswa kuwa na muunganiko na ukoo wa Daudi, maana nyumba ya Daudi ndiyo iliyokuwa imekabidhiwa kiti cha enzi, shina la Daudi. Yesu Kristo ndiye anayetimiza unabii wa Agano la Kale uliotabiriwa kuhusu huyu mtawala na mfalme ambaye angelikuja kutimiza vigezo ambavyo vilinenwa katika Agano la Kale katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 fungu la 9, ya kwamba awe na muunganiko na nyumba ya Yuda, lakini pia awe na muunganiko na nyumba ya Daudi. Yeremia anasema maneno haya: tazama siku zinakuja, asema Bwana, atakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Yeremia 23 fungu la 6 na la 5. Katika Agano Jipya, unabii wa Agano la Kale unapata utimilifu wake kwa Yesu Kristo Masihi. Yeye ndiye anayestahili. Na neno linalotumika hapa ya kwamba aliye na uwezo ni nani anayestahili? Kuna watu wanabisha ya kwamba Yesu si Mungu. Sasa maneno ya Ufunuo sura ya 5 yanathibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu, kwa maana ya kwamba yeye aliye na uwezo wa kukitwaa hiki kitabu na kuzivunja mihuri zake ni sawasawa na yeye aliye na uwezo wa yule aketie juu ya kiti cha enzi, ambaye kitabu hiki kiko mkono wake wa kulia. Kwa hiyo kitabu hakiko kwenye mkono, hakiko mkononi, kiko upande. Kwa hiyo mwingine mwenye sifa kama huyu aliye juu ya kiti cha enzi, Wayunani wanatumia maneno mawili ya kumaanisha wenye sifa kama zinazofanana. Kuna neno aros, Of the same kind, yani wa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo aliye na mamlaka, aliye na uwezo wa kukitwaa hiki kitabu, na kitendo cha kukitwaa kitabu maana yake ni kwamba ndiye anayestahili kumiliki, ndiye anayestahili kutawala, atakuwa na sifa kama za huyu wa kwanza. Kwa hiyo utaona aliye na sifa za kutawala. Ukisoma Ufunuo sura ya 4 fungu la 11, Biblia inamtaja aliye na sifa anayestahili kutawala ni Mungu Baba. Kwenye sura ya 4 anasema umestahili wewe Mungu wetu kupokea ukuu, uweza, ufalme na mamlaka. Kwa nini anastahili? Kwa sababu wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote. Kwa hiyo utaona kwa mafungu yanayofuata pia kwenye sura ya 5, Yesu anapojitokeza akakitwaa hiki kitabu, majeshi ya mbinguni na wale wenye uhai wanne na wale wazee 24 huanguka chini wakimwabudu. Katika fungu la 12 wakisema maneno haya. Ufunuo 5 fungu la 12, wanapo maabudu wanasema hivi, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na heshima na utukufu na baraka. Anastahili. Na neno kustahili ndilo linalotawala katika hii sura ya 4 na ya 5. Astahili Mungu wetu kupokea utukufu na uweza na heshima, kwa sababu yeye ndiye aliyeviumba vitu vyote. Kwa hiyo mwingine naye aliye na uwezo wa kukitwaa hiki kitabu ili akae mahali hapo penye kiti cha enzi, maana yake ana sifa zinazofanana na huyu wa kwanza anayestahili ambaye ni Mungu Baba. Kwa hiyo kwa kigezo hicho Yesu Kristo ni Mungu, ndiyo maana anastahili kukitwaa hicho kitabu. Kwa hiyo rafiki yangu, Yesu Kristo ndiye pekee awezaye kuleta suluhisho la ukombozi wa maisha ya mwanadamu. Nikutie moyo, usilie. Ndiyo, inaweza ukawa unapitia wakati mgumu, dhambi imekulemea, ndiyo umekatishwa tamaa. Biblia inatuelekeza mahali tunapoweza kupata matumaini. Yohana alipokuwa amelia kama matokeo ya kutokuona mustakabali wa maisha ya wanadamu walioanguka dhambini, akalia. Kijibu linalotolewa kwa kilio chake ni kwamba usilie. Hata mimi ninakutia moyo, usilie. Tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ameshinda, ameshinda. Na ushindi wa Yesu Kristo ni kwa ajili ya kurejesha yale yaliyopotea. Na ndiyo maana katika kitabu cha Luka sura ya 19 fungu la 10 anasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo yale ambayo Adamu aliyapoteza, Yesu Kristo kwa kifo chake msalabani amekomboa, amerejesha. Ni kutokana na kifo cha Yesu Kristo tunapata tumaini la kuokolewa, tunapata tumaini hata katika nyakati ngumu. Usilie, usilie. Tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda, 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 apate kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake. Kwa hiyo maisha haya Ni Yesu peke yake anayeweza kuyafanya yawe na maana. Ni Yesu peke yake anayeweza kurejesha furaha iliyopotea. Ni Yesu peke yake anayeweza kurejesha amani iliyotoweka. Ni Yesu peke yake awezaye kuondoa maumivu unayopitia. Ni Yesu peke yake, hakuna mwingine astahili mwana kondoo aliyechinjwa. Na alipoona Yohana huyu Yesu Kristo, huyu mwana kondoo alikuwa na pembe saba. Pembe saba ni ishara, huwakilisha mamlaka kamili ya utawala wa Yesu Kristo juu ya ulimwengu wote. Yesu alipofufuka kaburini, akawatangazia wanafunzi wake ya kwamba shetani sasa sio mtawala wa ulimwengu tena, ameshindwa, amekwisha kuhukumiwa. Akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka aliyokuwa ameyapoteza Adamu, Yesu akayakomboa, akayarejesha. Pembe saba huwakilisha mamlaka. Mamlaka. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini mbali tu na kuonyesha uwezo wote wa Yesu Kristo, ya kwamba Yesu Kristo yeye ni omnipotent, ana uwezo wote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote. Lakini pia anamwona huyo mwana kondoo aliyekuwa kana kwamba amechinjwa, alikuwa na macho saba. Macho saba huwakilisha ukamilifu katika uoni. Kuna watu leo wanafadhaika kuhusiana na maisha yao ya baadaye yatakuwaje. Yesu anaona leo, Yesu anaona kesho, Yesu anaona hata miaka maelfu yajayo. Ana macho saba, anaifahamu kesho yako, anafahamu kesho yako itakuwaje. Na yeye kwa sababu anatuwazia mema, nataka nikwambie, mwamini yeye ndiye anayejua kesho yako, wala isikuwazishe, wala isikukatishe tamaa. Mwana-kondoo mbali tunakuwa na pembe saba, ana macho saba, ukamilifu katika uoni. Yesu Kristo anafahamu yote, anafahamu yote. Yeye ni omniscient, anafahamu yote. Na ufahamu wote huu huwakilisha pia roho saba zitumwazo duniani kote. Yesu Kristo leo anatenda kazi kupitia Roho Mtakatifu. Roho saba, ukamilifu wa utendaji kupitia Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie rafiki yangu, usimbeze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Tunaona katika mandhari ya kiti cha enzi cha Mungu, tunaona katika mpango wa urejeshaji wa mwanadamu aliyeanguka dhambini, kwa Adamu kutenda dhambi, Baba anahusika, Mwana anahusika, na Roho Mtakatifu anahusika. Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja anayetenda kazi katika nafsi tatu. Nafsi za uungu zinahusika kikamilifu na mpango wa mwanadamu. Usimbeze Roho Mtakatifu, usimbeze Yesu Kristo. Mungu ni Mungu katika nafsi tatu. Rafiki yangu, Yesu Kristo peke yake. Ni nani anayestahili? Nani anayestahili? Ni Yesu Kristo. Maana yeye ameshinda, amepitia uzoefu, na uzoefu huu ni kwa ajili ya kuwasaidia wale wote wanaojaribiwa. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 fungu la 25, Biblia Inasema Waebrania 7 fungu la 25 anasema, naye kwa sababu hii haweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Yeye ameshinda. Yohana sura ya 15 anasema maneno haya. Yohana 15 fungu la 5 anasema, mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Nikutie moyo rafiki yangu, nikutie moyo mama yangu, utie moyo baba yangu, hata kama utapitia nyakati ngumu zenye kukatisha tamaa kiasi gani, jibu la kilio cha Yohana ni kwamba usilie. Tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda. Na ushindi wa Yesu Kristo ni kwa ajili yako. Mpe Yesu moyo wako, mwamini yeye, macho yako yapendezwe na njia zake, nawe utashinda. Yeye ameshinda, na ni Yesu peke yake astahili. Anastahili kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anastahili kuwa mfariji wako. Anastahili kuwa kiongozi wako. Anastahili kuwa mkombozi wako. Mpe nafasi katika maisha yako. Atayabadili maisha yako. Atakomesha kilio, atakomesha kila aina ya fadhaa. Mwana kondoo aliyechinjwa astahili kukitwaa hicho kitabu. Anastahili Yesu Kristo kupendwa. Anastahili Yesu Kristo kuabudiwa. Anastahili Yesu Kristo kutumikiwa. Bwana akubariki. Bwana akusaidie unapofungua moyo wako. Umpe moyo wako akuongoze. Yeye anafariji, yeye anaponya, yeye anatuliza, yeye amekomboa, amerejesha kile Adamu alichopoteza. Ikiwa Adamu alipoteza furaha, Yesu Kristo amerejesha furaha. Ikiwa Adamu alipoteza matumaini, Yesu Kristo amerejesha matumaini. Ikiwa Adamu alipoteza amani, Yesu Kristo amerejesha amani. Nikutie moyo, una haja ya kukata tamaa. Yesu alisharejesha yale yote ambayo Adamu aliyapoteza kama matokeo ya kutenda dhambi. Mwamini Yesu nawe utabarikiwa. Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu, amina.